يا رجائي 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 يا رجائي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Watukufu wapenzi watazamaji wa Africa TV Swahili, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile twamtakia rehma na amani kipenzi chake mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hatuna budi kwa wenye kulifanya hilo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kila mahala, kila zama, kila wakati, kwa kila hali, kwa kuwa yeye ametuneemesha kwa neema ambazo hatuwezi sisi kuzidhibiti kiidadi wala kihisabu, na siku zote aendelea yeye kutuneemesha, na neema kubwa zaidi alotuneemesha nayo ni neematul Islam, kule kutujalia mimi na wewe kuwa miongoni mwa Waislamu, miongoni mwa wafuasi walofata risala walokuja nayo mitume alayhimussalam kutoka kwa Mola wao Tabaraka wa Taala, risala ya Mungu mmoja wa haki mwenye sifa kamili za uungu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Karibu tena mtazamaji mtukufu katika programu yako uipendayo kwa ajili ya kuyaendelezesha mawaidha yetu, mazungumzo yetu kutoka mahala tulipoachia kuhusiana na jambo zima la fiqhu dua, fiqihi ya dua. Katika maudhui haya nakumbuka tulikomelea tukiwa ni wenye kutaja masala ambayo yanafungamana na zile sababu za kukubaliwa kwa ile dua yake Muislamu. Tulitaja kwamba miongoni mwa sababu za kukubaliwa kwa ile dua yake ni hudhurul qalbi, ni kuhudhuria kwa ule moyo wake yule mwenye kuomba, kwa namna ambayo moyo ule unamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na moyo ule unazingatia kile ambacho mja kama yule anakiomba kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hili limethubutu kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo amelitoa Imamu Hakim katika Mustadraki wake, Imamu Tirmidhi, Mwenyezi Mungu awarehemu, na hadithi akasema ni hadithu hasan. Al-Imamu Al-Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema alayhi salatu wassalam, ud'u Allaha wa antum muqinina bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu. Ud'u Allaha, muombeni Mwenyezi Mungu, wa antum muqinuna bil ijaba, Hali ya kuwa nyinyi muna yaqini ya kuwa mtajibiwa. Waalamu, na mujue, anna Allaha la yastajibu dua qalbin lahi, ya kwamba Mwenyezi Mungu haitikii dua ya moyo ambao umeghafilika, moyo ambao haupo, kama moyo wa mtu anayefanya mchezo au anayejaribu. Dua hii, mtazamaji mtukufu, au hadithi hii inatuisharia sharti ama sababu katika zile sababu za kukubaliwa kwa dua yake Muislamu anapoomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yaqini ya kuitikiwa. Waalamu anna Allaha, na mujue kwamba Mwenyezi Mungu la yastajibu dua qalbillahi, haitikii, haikubali dua ya moyo ambao umeghafilika, moyo unaofanya mchezo. Kwa hivyo wakati ule Muislamu anapoomba dua yake awe na yaqini kwamba Mwenyezi Mungu atamjibu. Bimaana ule moyo ahudhurishe kisawa sawa, alenge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nini na kwa nini nimuombe Mwenyezi Mungu, na yeye ni kama nani na ameahidi nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenye kumuomba au juu ya jambo la dua. Ukifahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitikii, haikubali dua ya yule mwenye kufanya mchezo au moyo ambao umeghafilika. Kwa hivyo dua ni pale itakapohudhuria moyo wa yule mwanadamu, moyo wake ukawa unahudhur. Si kwamba wewe umenyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wafikirie mambo mengine. Yale unayotamka watamka kwa kuwa ni maneno yaliyozoeleka au ambao wayajua, lakini haupo. Dua kama hii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubaliki. Lakini uwe moyo umehudhuria, si kwamba wewe waomba dua lakini wafikiria kitu chengine, wafikiria kazi uliobakisha ofisini, lakini hapa wamuomba Mwenyezi Mungu kukuondolea tatizo fulani, lakini moyo wako wakwambia, wenyewe bwana fulani alikuwa na ahadi na wewe vile, sijui utakutana naye saa ngapi, sijui bwana mkutane naye saa ngapi. Lakini yale yanayotoka kinywani ni dua, kwa kuwa umeyazoea kuyatamka, ni maneno unayoyajua, lakini moyo haupo mahala kama pale. Kwa hivyo ni kule kuhudhuria kwa ule moyo wake Muislamu, wastisharuhu lihajatihi ila Allah, na kule kuhisi ule moyo ile haja yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waftiqaruhu ila Allah fi masalihi ad-diniya wa dunyawiya, na ule moyo uwe una ile shuuri ya iftikari, ya ufakiri, ya uhitaji wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi masalihihi, katika yale masalihi ya mja kama huyu, katika yale mazuri ya mja kama huyu, ad-diniya wa dunyawiya, katika yale mazuri na masalihi ya kidini na ya kidunia, yote awe atayahisi huyu mwanadamu ya kwamba ndiyo katika zile haja zake ambazo yuwataka kwa Mwenyezi Mungu, wa jamii shuunihi, na katika mambo mengine yote, mambo yake mengine yote. Fayakunu iqbalu min alqalbi ala Allahi waftiqarun wa tadarruun wa iqbalun billisani bilmunajati. Kwa hivyo mja huyu aloleta dua yake kwa namna hii, itakuwa kule kumwelekea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni kwa moyo, itakuwa ni kwa ile iftiqar, amebeba ile ufakiri, ule uhitaji wake kwa Mwenyezi Mungu. Ile dua yake itakuwa imekusanya tadharru wa iqbalu billisani bilmunajati, alafu na kuelekea kwa ule ulimi wake kwa mnong'ono. Kwa hivyo ule moyo iqbalu yake kuelekea kwake kwa Mwenyezi Mungu wakati wa dua ni kwa kule kuhisi ile iftikari, ule moyo unahisi Uhitaji wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani sisi siku zote twahitaji kwake. Yeye si muhitaji kwetu sisi, sisi ndiyo mafukara ilaihi. Kisha moyo huu kuelekea kwake kwa Mwenyezi Mungu ni kwa kupatikana ile tadharru, ule unyenyekevu. Hiyo ndiyo kazi ya moyo wakati mtu anapomwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi nao ndiyo sasa kazi yake inakuwa bilmunajati, ni kwa kule kunong'ona sasa, ya Rab, ya Rab, Mola wangu, Mola wangu, ewe mfalme wangu, ewe kadha kadha kadha, na kila sifa ya ukamilifu unayomuita nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moyo una kazi yake maalumu, kisha ulimi nao una kazi yake mpaka zijumuike. Kazi ya moyo ni kule kunyenyekea na kule kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kuhisi iftikari, na kazi ya ulimi ni sasa ule mnong'ono na yale matamshi yenyewe sasa ya ile dua na kile unachombembeleza nacho Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Walihadha tulahidhu alfarqa baina almuttari wa ghairihi. Kwa sababu hii, mtazamaji mtukufu, utaona farq, utaona tofauti baina ya dua ya mtu mutari na mtu mwingine, yani baina ya dua ya mtu alosongeka na dua ya mtu wa kawaida. Yani alosongeka ni yule ambaye yuko katika tatizo, yuko juu ya tatizo, alafu kuna mtu aleta dua ambao ni dua kawaida, hayuko kwenye tatizo ambalo liko dhahiri, yuwa muomba tu Mola wake, lakini hapana kitu wakati ule ambacho kimemsonga. Sasa kwa munasaba huu asema rahmatullah alayhi, utaona farq, utaona tofauti baina ya dua ya mtu muttar, yule alosongeka, na yule mwingine. Pana tofauti kubwa mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Al-Mulk, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su, ama nani yule mwenye kumjibu, mwenye kumuitikia alosongeka, aloshikika, alobanwa, almutar. Ama ni nani yule anayemjibu, anamuitikia almutar, aliyesongeka? Wakati gani? Idha da'ahu, pale anapoomba, wayakshifu su, na akaondoa lile ovu, akaondoa lile dhara ambalo limempata yule mutar. Kwa hivyo mtu mutaru qalbuhu hadhirun tamaman, mtu alosongeka moyo wake kawaida huwa utahudhuria, hudhuria kiukamilifu. Sasa hivi nina tatizo ambalo lanikabili ama limenishika sasa hivi, bila shaka ile dua ambayo nitaleta mimi kumwomba Mwenyezi Mungu ni tofauti na ile yako wewe ambayo utakuwa unaomba sasa hivi, hapana tatizo lolote ambalo limekusonga ama limekubana. Mtazamaji mtukufu, tupate dakika mbili tatu tupunge unyunyu, kisha turudi kukamilisha mkao wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.